Hello, mambo vipi bwana? Hii ni Miujiza TV at Sports. Asante sana kwa kusubscribe, asante kwa kutufollow kupitia Instagram na TikTok at Miujiza TV. Na hapa bwana tunakuletea tetesi mbalimbali za usajili kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika, lakini habari mbalimbali, entertainment na vitu vingine, si ndio? Yes, niseme asante sana kwa kuichagua Miujiza TV kama sehemu yako pekee ya kujidai. Nao story ambayo kwa sasa ipo mtaani ni kuhusiana na Morris Michael Abraham. Huyu ni dogo ambaye naweza kasema ni bidhaa kubwa ndani ya taifa la Tanzania, yes, kwenye swala la boli. Na mnyama Simba saa 9 alasiri ameteremsha ama amemshusha kiungo huyu ili akazime pale mnyamani. Kwa hivyo kama tunavyofanyaga Miujiza TV, tunakuletea story profile kidogo na nini na vitu kama hivyo, na kuona baadhi ya highlights za mchezaji ili kujua kitu ambacho anacho na mashabiki kufahamu aina gani ya mchezaji ambaye anaingia kwenye ingizo jipya katika wakati huu wa usajili. Yes. Morris Michael Abraham alizaliwa tarehe 13 Agosti mwaka 2003. Ni mchezaji wa mpira wa miguu nchini Tanzania ambaye alicheza kama kiungo wa klabu ya Spartak Subotica katika ligi ya Super League nchini Serbia. Abrahamu ni mchezaji wa zamani wa akademi ya vijana ya Alliance ya huko Mwanza. Mnamo Septemba mwaka 2021 alisaini mkataba wa miaka 4 na klabu ya Spartak Subotica nchini Serbia. Alianza kucheza kwa mara ya kwanza katika klabu hiyo mnamo tarehe 28 Novemba mwaka 2021 katika kichapo cha bao 3-0 dhidi ya Red Star Belgrade. Morris Abraham alikuwa nahodha wa kikosi cha Tanzania kwenye kombe la mataifa ya Afrika chini ya miaka 17 mwaka 2019. Yes, ni moja kati ya dogo ambaye anafanya poa sana. Tunaposema kwamba katika Tanzania miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wanapatikana kwenye ligi yetu hapa Tanzania, huwezi kumwacha Morris Abraham. Lakini tunajua kuna wengi, kuna kina Clement Mzize ambao wanafanya vizuri kwenye klabu ya Yanga, lakini kuna kina Faisal Salum wapo Azam FC, kuna Mohamed Hussein Shabalala, yes, tunajua kuna kina Shomari Kapombe, Lameck Lawi na wengine kibao. Sasa Morris pia bwana ni moja kati ya kiungo ambao wana kiwango kikubwa sana. Kupitia hii clip ambayo tunakuwekea hapa, nadhani unaweza kuona jinsi gani ana uwezo wa kufanya poa sana kwenye boli. Tuweze kusema kwamba Simba wamepata mchezaji ama ndo vile tuone ligi ikianza nini atakionyesha kwenye klabu hiyo, maana tunajua kwenye hivi vilabu vikubwa Simba na Yanga mara nyingi wachezaji wanapoingia kuna namna wanakuwa na struggle kwa sababu ya ukubwa wa hivi vilabu. Asante kwa kusubscribe Miujiza TV, asante kwa kutufollow kupitia Instagram na TikTok at Miujiza TV. Mimi ni Keke underscore Miujiza kukuletea sports, Miujiza Sports. Asante, bye bye.
Subscribe Miujiza TV.